Wezekana.
Niache.
Nikaongea na Tony, sikiza,
Atu
Unataka kuniua?
nikaongea na Tony date 24 ambebe kwa motorbike ndo aenda awaangushe kule kwa hiyo bypass ya Ruai.
achana na mimi.
Hii imekuwa ngumu. So I think Mama, I promise haitafika, Mama, I promise
Tulia.
Give my phone, walai.
haitafika, haitafika Feb kama tujamalizana.
Unanifanyia hivyo.
Nani amekufanyia? Unaamini huyu msee?
Yaani unakuwa hypocrite. Hadi yogurt sitaki.
Unaamini huyu mtu? Unamwamini?
Sita.
Ah, we unaweza shuku mbona mamako anakupangia kitendo kama hicho na sister yako?
Siwezi shuku. Tumekuwa tukikaa vizuri. Namsupport penye aiza speed na speed iko high.
Huyo jamaa.
Najaribu kumwambia apunguze speed, hataki kunisikiza. Hadi karibu tugongane na gari la
Okay, hello guys. Hello guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you man, na tunasema asanti. Mungu anazidi kutenda kabisa. Mambo yanayokuja tuyapokee na yasiyokuja tuachane nayo. Yaani kumaanisha tuendane na mambo yetu ya wenyewe, tuachane nayo. Huu ni mwaka mpya na tunasema ni asante Mungu kwa kutupea 2026. Ni wengi walitamani kufika lakini hawajafika. Na kama we ni mgeni hapa manze, consider like, comment, share and subscribe. Tuweze kupata ile button ya 100K subscribers manze. Pia si tuko tu on the way. Na kama we ni fan wetu ulikuwa na sisi last year and bado this year uko na sisi manze, congratulations na Mungu azidi kukubariki zaidi. Na penye tunakosea unatucorrect. Karibu. Tumekuwa, I think umeweza kuwatch last episode ya huyu msichana wetu hapa na mambo yamekuwa venye yamekuwa, cause pia sisi wenyewe tuko hanging. Na kama umewatch previously ya hii video and at the same time you watch the first episode, unaweza jua nini tunaweza ongelelea, cause pia mimi niko hanging, yeye mwenyewe ako hanging. So nataka tujue ukweli ni nini kiko hapa katikati, cause pia yeye anasema hajui. Msichana wetu, mambo?
Nzuri.
So madam, tukuite nani kwa asiye kujua hapa sasa? Hata mimi sikujui.
Naitwa Joy.
Unaitwa Joy.
Joy.
Wewe ni Joy kutoka wapi?
Toka Nyeri.
Unatoka Nyeri?
Yes.
Nyeri iko namna gani?
Kwa sawa, lakini nakaa Nairobi.
Nairobi unakaa wapi?
Kasarani.
Unakaa Kasarani.
Na dadangu.
Oh, na dadako? Oh, mnakaa na huyu sister yako huko Kasarani?
Eh, kwangu.
Madam, ningependa kuuliza na nataka kujua zaidi, unless we hutaki kujua. Na ikiwa pia we hautaki kujua, pia mimi sitafuatilia sana cause hiyo ni mambo yako. Before tufike hapa, huyu msichana mlikuwa, huyu sister yako, mlikuwa mnatoka wapi na mlikuwa mnaenda wapi?
Tulikuwa tumetoka kutafuta kazi. Kuna kazi fulani nilikuwa namtafutia yeye. Sasa ndio tukaipata, alikuwa anafaa kuanza kesho. Sasa ndio tulikuwa tunaelekea mahali fulani. Event town.
So mlikuwa mnatoka kutafuta kazi, mtoke pale mwende event.
Yes.
Event ilikuwa ni ya nini?
Ilikuwa ya ile Sky Girls. Sijui kama umezisikia.
Sijaisikia. So unajua ni ya wasichana, siwezi isikia.
Mambo ya wasichana tu.
So umesema Sky Girls. Sasa singeweza kusikia sababu sisi wanaume haituhusu, ni ya wasichana.
Yeah.
So mmekuwa mkikaa aje na huyu sister yako ama mnakaanga aje? Na we unaweza shuku mbona mamako anakupangia kitendo kama hicho na sister yako?
Siwezi shuku. Tumekuwa tukikaa vizuri. Namsupport penye haezi, akiniambia na kitu nampea. Like sijashuku kitu yoyote. Sasa leo ndo ninajua amekuwa wakiplan hizi mambo yote nyuma yangu. Nashtuka sana tu.
So wewe na yeye ulisema wewe ndo mkubwa.
Yes.
Unaweza kuwa ni yeye ndiye anakufuata ama maybe kuna mwingine ama iko aje kama wewe ndo mkubwa kwake? Okay, wewe unamshinda na miaka ngapi?
Miaka 3.
Unamna miaka, wewe ndo mkubwa, unamna miaka 3. Ningependa kuuliza huyu msichana kama mmetoka home pamoja, mmekuwa mkiishi aje na yeye?
Tujakaa na yeye sana. Tumekaa na yeye kama 2 years. Hizo miaka zingine 6 ndo amekuwa ushago.
2 years. Miaka 6 amekuwa ushago. So kumaanisha mmekaa naye huko Nairobi 2 years.
Yes.
Anakaa kwako.
Eh.
Hizi miaka umesema mmekaa naye 2 years, alafu miaka 6 amekuwa ushago Nyeri. Kwani hizi miaka zingine za nyuma alikuwa wapi?
Okay.
Babangu walikosana na mamangu, so mamangu akaenda. Sasa mimi ndio nikabaki peke yangu nyumbani. Sasa ndio babangu akaamua kuoa tena mara ya pili kwetu.
Oh, so you are trying to mean that Tracy si your real sister?
Yeah, she's my step sister.
Ni step sister yako? Si sister yako mwenyewe mwenyewe?
Yeah, step sister.
So mtu mwenye amekuwa na chat na yeye sio mama yako, ni mama yake. Huyu mama yake anaishi wapi?
Anaishi Nyeri.
Anaishi Nyeri na baba yako.
Sasa mimi ndio nikahamia huku Nairobi.
So, okay, wewe Nairobi unafanya nini haswa?
Nikamuleta.
Nini kilichokutuma kuja ukae Nairobi?
Kusoma, kazi. Kwa nataka tu kukaa huku. Sikuwa nataka kukaa ushago.
So nyinyi mko wangapi kwenu ushago? Mmesaliwa mkiwa wangapi?
Kwa peke yangu.
Wewe uko peke yako. Na hawa walikuja wakiwa wangapi?
Kuja akiwa peke yake.
Amekuja akiwa peke yake. So mko tu wasichana.
Tuko wawili tu.
Wewe na Trisa.
Tracy.
Tracy. Okay, but Tracy mtu mwenye anaongea na yeye ni mama yake, sio mama yako.
Mama yake ndio wanapanga hiyo mambo yote.
So wanapanga na mama yake. So if I may ask, swali tu si kwa ubaya. Unaweza jua maybe mama yako alienda wapi? Ama kulikuwaje?
Walikosana tu alafu wakaenda, lakini watu naongea. Najua penye yako huwa naenda namtembelea saa zingine. Kama dada juu.
So wewe bado mnaongea na mama yako. But sasa tuseme walikosana na dad. Walikosana in a way that hawawezi rudiana ama misunderstanding ilikujaje? Ama wewe pia huwezi jua?
Sijui. Mom ndo aliniambia hawezi endelea kuishi na sisi. Lakini akaenda mahali pengine, but saa mimi peke yangu ndo najua penye yako. Kuna mtu mwingine.
Sasa kwenye yake alioleka ama ni mahali anaishi peke yake?
Anaishi peke yake. Sema hataoleka tena.
Mama anaishi peke yake. Alisema hataoleka tena. Okay, so kulingana na hii mambo venye tumeyapata, I'm sorry for that. Kama Tracy sio your real sis, alikuja na mama. This thing they normally happen. Maybe wanataka kufanya kitu mbaya ndo maybe hiyo kitu happen venye wanataka, maybe wajirudishe pale. So kama ningependa kuuliza, wakati ambapo mlikuwa mnatoka tao, mnaenda tao, mnaenda hiyo party yenu. Kuna wakati mwingine mmeenda party ama ni itu ya kwanza mlikuwa mnaenda?
Huwa tunaenda. Event,
What normally happens kama mumeenda, huwa ana behave aje ama huwa ana react aje? Ama umaishuku kitu chochote?
Sijaishuku kitu. Anakuwa tu vizuri. Kwa sawa tu. Sijai fikiria anaweza nifanyia hivyo.
Na hii date nasikia date 24th December. What happened? Because nimekuuliza uliweza kutumiwa mtu wa motorbike, ukaniambia ulitumiwa mtu wa motorbike. Ilikuwa ni nini? Kama tu unaweza kumbuka unielezee kidogo. Because according to me nimeona wewe si mtu wa kuongea sana. Unakaa mpole sana. Maybe ni mawazo ama ni nini?
Hiyo 24th nilikuwa naelekea kazi na hakukuwa na gari kwa stage. Na pikipiki hazikuwa, so na yeye alikuwa na mtu wake wa pikipiki. Sasa ndio
Hiyo unasema sijui ni Tony ama ni nani?
Hadi mimi namjua. Sasa ndio akampigia simu anikujie. Sasa vile tulikuwa tunaenda tu, alikuwa anaenda speed na speed iko high.
Huyo jamaa.
Najaribu kumwambia apunguze speed, hataki kunisikiza. Hadi karibu tugongane na gari, lakini yali overtake. Sasa ndio nikafika.
So akakufikisha kwenye alikufikisha. So alikuwa anakupeleka wapi sasa?
Kazini.
Alikuwa anakupeleka kazini. Maybe uliweza kumuuliza mbona anaenda speed sana ama hukuweza kumuuliza?
Sikuweza, nimwambia tu apunguze speed. Sikuwa na shuku kitu yoyote, nilikuwa naona tu iko normal.
So according to that time, ni wewe ndio uliambia huyo sister yako? Sijui jina inanipotea potea, sijui Trisa.
Tracy.
Wewe ndio ulijaribu kumwambia maybe haujaweza kupata gari ama ni yeye mwenyewe alikupigia kutumanishie mtu?
Nilimwambia ndio akanitumanishia huyo Tony.
Wewe ni wewe umbeba kama sister yako. Wewe umbeba kama sister yako. Kila kitu lazima ushare na yeye.
Kila kitu sijai mficha.
Na leo kulingana na ile kitu mlikuwa amekununulia yogurt. Si alikuwa amekubaya yogurt?
Naam.
Na amekuwa amesema mlinunua mkiwa na yeye. Ni kweli mlinunua mkiwa na yeye?
Tulikuwa pamoja eh. Lakini saa tulikuwa tunaongea akakuwa on a phone call, saa akaenda mbele. Sijui alikuwa anakaa ni kama kuna kitu anatoa ndani ya bag. Sasa ndio akarudi nayo, sasa ndio akanipatia, nikaweka kwa bag, nikasema nitakunywa baadaye. Hivyo.
So alikupea ukaweka kwa bag. Ukamwambia utakunywa baadaye.
Sasa aka insist nikunywe, nikasema nitaikunywa baadaye, nilikuwa nimekula. Yeah.
Madam, ningependa kuuliza kama iko, what do you think nini inaendelea saa hii according to nini inaweza kuwa inaendelea? Kulingana na venye umeona hii kitu imehappen, kulingana na venye mumelelewa, venye mama alienda, dadi akaweza kupata mama mwingine na hii kitu imehappen leo. Akili yako ukiifungua vizuri, nini inaweza kuwa inaendelea?
Sioni kitu.
Usijua.
Sijui.
Hii Nairobi uko na nani mwenye anaweza kuwa close kwako kabisa? Mwenye anaweza kuwa anakujua?
Kazini yangu.
Demu ama boy?
Boy.
Anajua kabisa. Don't cry, usilie cause naona ni kama unataka kuanza kulia. Usilie, ni hali ya dunia, hivyo ndo inakuanga. Usilie. So kazi yako anakujua zaidi. So venye alienda hivyo, anaweza kuwa alienda wapi?
Sijui, huwa nakuwa na anger issues pia.
Nani huyo demu? Anakuanga na anger issues.
Yeah.
So kuna maybe kuna mahali ameenda.
Eh.
So huku Nairobi ndo mnakaa na yeye, mnaishi kwa nyumba moja. So unatakaje wewe tu venye wewe mwenyewe unataka? Unataka aje ama tufanyaje?
Bi tuite kazini yangu.
Tuite kazini yako. Anamjua?
Eh. Namjua.
Wazazi wako mbali?
Wako mbali Nyeri.
So mtu tu anaweza kusaidia ni kazini yako. Kazini yako anaishi wapi?
Ishi Kileleshwa.
Kileleshwa. So sasa tukimpata, tukimpigia simu anaweza patikana?
Eh.
Tuniandikia namba yake hapa. Ama mwenyewe umpigie ama mimi nimpigie?
Mpigie.
Eh? Wewe umpigie ama mimi nimpigie?
Mpigie.
Mimi nimpigie. Anakujua vizuri?
Eh.
Anakujua kaa nani? Jina yako?
Jua tu kama Joy jina yangu tu.
Kama Joy. So naweza muita kuja hadi hapa?
Takuja kisikia niko na shida.
Ni sawa. Eh. Madam, do you think unadhani uko safe eh? Kulingana na hii familia venye unaona unapelekwa huko, hujaishuku kitu that maybe kwa hiyo familia hawakutaki ama wanakutaka? Hujaishuku kitu chochote?
Sijaishuku, huwa wananitreat vizuri kama mtoto wao.
Ni mama kutreat vizuri ama ni huyu msichana ndio kutreat vizuri?
Hiyo msichana pia tukienda ushago wananitreat poa pia.
Lakini wao ndo walio, mama yake ndiye alioleka kwenu. Anaitwa nani?
Anaitwa Tom.
Hello Tom. Tom ni aje?
Poa sana.
Mi nimekupigia simu. Nimekupigia simu niko mahali na nilikuwa nataka kuongea na wewe kidogo.
Okay.
So sijajua mahali penye huko uko busy ama tunaweza ongeleshana kidogo.
Tunaweza ongeleshana kidogo.
Ehe.
Si uko busy sana.
Bro, kuna msichana ako hapa. Anajiita Joy.
Joy, eh?
Na ameniambia we ni kazini yake.
Ni kazini yangu.
Na ameniambia unakaa maeneo ya Kileleshwa. Ni ukweli ama ni uongo?
Na ni ukweli.
Joy ni kazini yako. Na kuna pia msichana mwingine anajiita Tracy, si ndio?
Tracy, eh.
Tracy unamjua?
Namjua.
Tracy ni nani kwa nani?
Joy.
Kwa Joy ya.
Ni kama sister yake lakini sio mama mmoja.
O, si mama mmoja. Mama wako tofauti.
Mama ni tofauti.
Nani Joy uishi wapi?
Joy. Ako tu Nairobi.
Anakaa huku Nairobi?
Ako tu Nairobi.
Bro, kutoka Kileleshwa ama fanya hivi.
Aha.
Sitaki kuongea na wewe sana juu ako hapa.
Okay.
Ebu ongea naye ako hapa. Ongea naye.
Sawa.
Ongea naye.
Hello.
Hello.
Koje?
Unaweza tu mwambie kama utamuita akuje.
Mambo?
Ongea tu na yeye.
Hello.
Yes.
Uko poa?
Niko poa, wewe uko aje?
Siko poa sana.
Yeah. Aha, kwa mbona? Kuna shida?
Unaweza kuja nikuelezee penye niko?
Kuna shida mahali?
Kuna shida kubwa. Unaweza kuja nikuelezee? Tumetokea.
Kwenye huko?
Mm.
Naweza kuja but nita take time kama like one hour hivi.
Mm. Zipanda hadi kama Uber ufike haraka.
Okay, naweza jaribu.
Sawa.
Okay, bro. Hello. Sasa unajua hujamwambia penye anafaa akuje. Wacha nimpigie nimwekee location sababu umemwambia tu akuje ndio tuweze kumalizana na we mambo yenye tunafaa. Niaje ndugu yangu?
Eh?
Wacha mimi ndakuwekea Uber.
Okay.
Ndakuwekea location ndio uweze kuchukua Uber ukuje.
Oh, ndio nifastishe.
Mi naomba hata ukichukua Uber usichukue ya gari.
Aha.
Chukua ya bike.
Sawa sawa, ndio nifike haraka.
Chukua ya bike na ndio ufika haraka kwa sababu kuna kitu imetokea hapa na huenda wewe mwenyewe unaweza nielezea.
Okay.
Wewe unaweza kuuliza unielezee cause hata sister yako ako hapa, huyu cousin yako, but ameshindwa kuongea.
Okay. Ako peke yake ama watu wako wote wawili?
Anakuanga na shida yoyote akiwa ama ni mtu anakuanga amenyamaza hivi? Maybe kuna kitu anakuanga shida anakuanga nayo.
Ako tu sawa, ni ile tu anaga mambo mingi.
O kitu ikimhapenia anakuanga tu hivi.
Anakuanga hivi.
Okay, ni sawa sawa. Sasa wacha nakuwekea nini, wewe uchukue ya ride ukuje nayo Uber.
Okay.
Sawa sawa ndugu yangu.
Okay.
Okay, sawa. Madam, niambie tu kama unakuanga hivi cause the way unaongea it seems either hii kitu imekuumiza ama uko low sana ama unakuanga hivi. Cause na feel that you are not that comfortable, you are not okay.
Yeah, I'm not okay. I'm really hurt.
You are really hurt.
Yeah.
Umeumizwa.
Sana. Kutaka kuua mtu si kitu kidogo.
Si kitu kidogo, I got you.
Kubwa.
So mimi sitaki kuongea sana. Kamera iko tu pale, maybe unataka kutuma ujumbe kwa hiyo Tracy ama maybe unataka kutuma ujumbe kwa wazazi ama kwa mtu yoyote. Kamera iko tu pale, unaweza tu angalia hiyo kamera maybe na uongee tu kitu iko ndani ya roho yako ikutoke. Anything that is inside you uiongee tu kwa hiyo kamera ikutoke, then from there tuone tunamalizia namna gani. Ongea tu kitu kwa ndani yako, tuangalie tu kamera. Kama tu amekukosea, maybe umwambie Tracy, tumekuwa tukikaa na wewe na maybe nimekubeba hivi na hivi, ndo tukingojea kazi yako akuje tuone tutamalizia hii mambo. The camera is there. Karibu tu, angalia tu, ongea, usiogope. Ama hata si lazima uongee, uangalie kamera. Ufeel kuongea. Sasa usilie, sawa? Don't cry. My people, sijajua sometimes we normally understand na hata nyinyi wenyewe mnajua kuwa na follow up kama hii yenye mtu hawezi ongea cause maybe ameshtuka ama cause maybe kitu kimemhapenia, but whichever who are watching this video na maybe unatoka kwa familia hiyo msichana manze, tafadhali if you have something to comment you can comment there, na kama uko na ujumbe wenye unaweza maybe fikisha kwa watu wa kwake, mostly mamake ama babake, unaweza tu maybe utume comment ama namba yangu kwa screen pale, still unaweza piga na uweze kuongea na yeye kwa sababu mambo iko hapa tayari. She's just here crying. Usilie, usilie. Tunaweza jaribu kumcall tuone anasemaje. Hiyo Tracy.
Naweza.
Tujaribu kumcall tuone, ujue tujue venye iko.
Mm.
Hebu niandikia namba yake hapa. Niandikia namba yake hapa. Pia anakuanga na hasira.
Sana.
Ni simu yangu sasa, sijui credo inakuwa kwa line call nione atasemaje. Unasema anakuanga na hasira.
Sana.
Pia ni mtu wa kuwa na matemba fupi fupi ama zile tu za kuongea ongea vibaya.
Za kuongea vibaya hadi anaweza piga mtu.
Anakuanga hivyo. Hello?
Hello.
Mambo?
Poa.
Ni Tracy.
Mm.
Msichana?
Mm.
Anaendeleaje?
Poa poa, ni nani?
Hiyo nitakwambia mimi ni nani, but I think umejua kitu kime happen like a few minutes ago.
So umepiga kunitusi ama umepiga kufanya nini?
Sijapiga kukutusi, uko wapi sasa?
Niko away, niko tu around.
Unaweza ongea na sister yako, maybe ako hapa.
Azi.
Anasema anataka kukuona, anataka ukuje muongee.
Tuongee nini? Like si vitu mmeona venye ziko, hivyo ndo kuko. So mi sioni like point yetu sisi commit.
Ndio huyu, mwambie tu, ongea tu, mwambie tu.
Hello.
Hello. Nikwambie nini na niwe nimeambia unafaa kuniongelesha? Mi sikuji walai. Kwa wapi kwanza?
So kuje muongee naye surely. Mbona unafanya hivyo?
Kuja tu tuongee.
Nimefanya nini? Like si hiyo story imeisha.
Wewe unajua
Si mmepata kitu mko mnatafuta, story imeisha.
So
So, si ni nini ingine unataka niseme?
So kenye tumekuwa tunatafuta tumepata, si ndio?
Si mmepata vitu mko mnataka kupata.
So kumaanisha ni za ukweli, si ndio?
Kumaanisha aje? Si wewe ndio umezisoma?
So ni za ukweli because umesema kenye tulikuwa tunatafuta tumepata na hiyo ndio ilikuwa venye iko. So umesema hivyo?
Vitu mlikuwa mnatafuta mmepata.
So ni ya ukweli?
We.
So mbona ufanyie hivyo sister yako na nasikia story tofauti hapa?
Na ni like
Mbona unifanyie hivyo Tracy?
Mimi nimekufanyia nini?
Hiyo mambo yote si AI ama kitu yoyote vile unasema hivyo. Kitu inaonekana.
Kitu inaonekana na si you are still breathing ama and see you are okay.
Real.
Kumaanisha hakuna kitu yoyote nimekufanyia.
Siko sawa. Hiyo ni kitu kubwa umefanya. Mko mnapanga.
Napangana nani? Like hizo zilikuwa tu messages. Si hata ni vitu zime happen.
So ulikuwa una chat na nani? Eh? Amekata simu. Hello?
Hello.
So ulikuwa una chat na nani?
Hakuna. That's my mom na hata si yetu tulikuwa tunaongelelea.
It's okay. So ukuji?
Nakuja wapi? Mko wapi? Na mbona mko na yeye bado? Si like I thought hiyo story imeisha ama?
Sasa umesema ati
Ama unataka nikuje unihumiliate kwa cameras?
Watu uongei poa.
Si ati siongei poa, lakini we mwenyewe umeka business yangu kwa cameras. You said it was a challenge.
So it's your business, si ndio? So ni business yako, ni business ulikuwa unafanya, si ndio?
Hiyo ni personal issues zangu, alafu like you're there unaekea watu for content.
It's okay.
So umefurahi, umeona hiyo situation yenye yako, umefurahi.
Tracy, sukuje tu for once.
Mi niko mbali.
Tutakulipia Uber ukuje.
You know, niko mbali.
Kuja na kulipia Uber.
I'm busy, niko mbali.
Huwezi acha hiyo kitu unafanya ukuje.
I'll try.
Uko sure ama uko sure?
I'll try, I'll try.
It's okay. Your story will try.
I'll try.
It's okay. Sawa. Hivyo ndo naongeanga. Sawa. So maybe whichever time you've been watching. Mi sina lingine, wacha tuongee, tungojee kama kazi yake atafika, akifika tujue itakuwa namna gani, cause naona anaanza kuongea rude na anasema kenye mlitaka mlipata. So hiyo ndo venye ilikuwa and that is my business. So kama ni business yake basi ni sawa. Mi sina lingine, and if you have something to comment you can comment down there. Tuambie, mtu anafanyanga hivyo ama watu wanahave kukaaje? Sina lingine ila kupata next time. Peace.